Na usiniangushe. Niko na imani ndani yako. Unaona vile Pastor Neil anapita haraka haraka dada. Anajua kinaweza umana wakati wowote. Akiumana mchungaji Neil. Wewe ni mwezi wa 11 ndio utakuwa na kazi ya kufanya.
Notebook yenye nilikuwa nayo sijapeleka, niko tuna hizi za mwisho, the benefits of water baptism.
Benefit umefika zote tano.
Of water baptism. Niko nazo zote tano.
So give us okay. Give us the benefits.
Benefit number 1, when you are baptized in many waters, you are separated from other people.
Yes, true.
Number 2, you are filled with the Holy Spirit.
Yes, true.
Therefore, you will have fellowship with the Holy Spirit.
I love that.
Number 3, you receive newness of life.
I love that.
Number 4, the heaven above you will be open.
I love that.
Then number 5, God will confirm his call on you.
Wapi makofi Bwana Yesu apewe makofi? Anapiga vibaya tu, pengine hiyo imesalia. Sasa watu wanapiga vizuri, hawataki kuleta kile kimesalia. Dada wetu Jennifer, nani ambaye anastahili kubatizwa? Nani ambaye anastahili kubatizwa? Mtu anayestahili kubatizwa anakaa namna gani? Microphone, dada wetu Jennifer. Mama Kesta, I'm coming to you. Hekalu angeokoa, lakini sasa kwa sababu aliwacha mtu kingine, imebidi tumuingie pale. What am I doing this? I'm doing this because I can waste a lot of time preaching. Nafikiria kwamba nasaidia mtu. Kumbe anafanya kelele, watu wanataka kwenda nyumbani. Piga kelele haraka, sisi tuende nyumbani. You're wasting our time. So imagine tunaweza sikia tu hiyo na tunaomba na tunaenda nyumbani. It's good to follow. Ni vizuri kufuata kwa sababu hii kitu itakusaidia brother, hii kitu itakusaidia dada yangu, hii jambo litakusaidia. Where we are today, it was because of following the teachings ambazo zilikuwa zinapatiana. And also if you are a good reader of the Bible, in the book of Acts of Apostles chapter number 2 from verses number 44, the Bible says after the Spirit of God has came upon them, the Bible says they could sit under the teachings of apostles and teachers. Remind me your name, I'm coming. Joshua, I'll be coming to you very soon. Huh? Who is qualified to be baptized? One.
Who is to be baptized? That is from Isaiah 45:5. A person who is called and wants to walk in righteousness with God. That is 1 Peter chapter 3, verse 19. A person who has decided to be baptized. Then, a person who has decided to separate himself or herself from sins and is ready for repentance.
I love that. Unaweza endelea, unaweza kuwa uliandika hata kufika 15, tupatie, usio na wasiwasi. Zinabariki mtu bwana. Ninaona watu wanaandika bwana, zinabariki mtu. Tuendelee. Tuendelee, kuna kitu naona unaangalia hapo, kuna kitu tupe kingine. I love that. Yaani hakuna kitu mzuri kama unafundisha na mtu anaweka chini hii kitu. Yaani umefika tu exactly tu. Na ulikuwa unaangalia nikajua kwamba unataka kuongeza zingine. Mama Kesta. Mama Kesta. Mama Kesta, what is water baptism? You have 1, 2, 3. What is water baptism? Ubatizo wa maji mengi ni nini? Nilikuona mpaka ukatuma Mili akakuja kule kwa maji, nikaona Mili kule kwa maji. Nini? Mili akakuwa na sisi kule kwa maji. Wewe sijui ulikuwa umesimamia wapi, sikukuona. Labda kama ulikuwa ndani ya mashini. Unajua nilikuja kugundua kwamba kuna wengine walikuwa ndani ya mashini, kuna wengine walikuwa kwa msimo, kuna wengine walikuwa ndani ya nyumba, walikuwa wanatupamba ndani ya nyumba. Sasa kuna wale niliweza kuona, kuna wengine sikuweza kuona. Ubatizo wa maji mengi ni nini? Mama Kesta, mpe microphone atusaidie haraka haraka. Kuna 1 2 3. Unaona kuna watu wamerudi kwa notebook. Sasa watu wanaenda haraka haraka, wanachambua one by one. George, I'm coming to you very soon. I don't know if it is today, but I'm coming. I'm ready. I'm near where you are. Nakaribia karibu na wewe. Main service. Main service is not about jumping up, not about dancing, and then you say, I need the grace. Hallelujah. Let's go back home. You must carry something. You must carry something. Go home with something.
Stay with someone. Let people, when they come to you and they have a question, sit with that person and teach that person under the tree or under the banana leaves. Watu moyo unafanya tu tu. Sijui sasa shida iko wapi. Ya kwanza, maana yake ya kwanza ya ubatizo wa maji mengi nini? Hata kama unaweza wewe ulisikia kuacha sigara, unasema tu maana ya kwanza ni kuacha sigara, alafu naenda kwa pili. Kila jibu linakubalika hapo.
Maana ya kwanza ya kubatizwa kwa maji mengi ni kufa na kufufuka na Yesu Kristo.
Let's go. Number 2.
Namba 2 ni kuzaliwa mara ya pili.
Number 3.
Naomba unisaidie.
Ni kukula. Thank you. Wewe nawe unajibu, nilikwambia kila jibu hapa liko sawa na linakubalika. Sasa hiyo ni kitu cha kutafuta tena. Si unasema tu ni kukula, alafu wacheke lakini umesema.
Kuacha njia mbaya na kufuata Yesu Kristo.
Amen. Haya. Pitisha hiyo microphone kuja huku. Oh. Ule Bwana asifiwe. Nimekukosa bwana miezi 3 sijakuona. Sasa hii utajibu kweli na hujakuona. Unataka kujaribu? Unataka kujaribu? Miezi 3 sijakuona. Na hiyo unajua swali yenye nimeuliza ni la nyuma sana, hata nikifikiria sana miezi 4 yenye imepita. Utajaribu? Hawezi. Hii mtihani unaangukaje kanisani? Mahali Holy Ghost hapo. Haya, patia George hiyo microphone na ukae hapo na mtandao. I want him to answer. What is water baptism? George? Where microphone? What is water baptism? We have 1, 2, 3. Then we move forward. Unasaidia. Sasa wale ambao mnalala, jaribu kulala sahihi. I just wonder usingizi imepotea. Hata mahali imevanish.
Is to die with Christ and to resurrect with Him.
Twende. 2.
It is to be separated from the old. For example, to be separated from sins and be filled with the Spirit of God.
Wacha tu wacha tu uidunde, I'm coming to you. So unaona Oscar ako karibu na wewe. 3.
The baptism is when you leave your old ways and do the will of the Lord.
Bas. Bas. Thank you very much. Patiana microphone, nataka tukuje kwa la Peter Onyango mwenyewe. Teacher. Tuna respect na respect yote, walimu wote wako chini ya kava hii. Amos Samuel. Sasa mbona uraba ndo Samuel kwa Samuel. Unaruhusiwa hata kusoma tu kama umesimama unasoma tu. There's no problem. Nyinyi mnunuliaje kikatwa kichwa? Angewaokoa kila kitu, lakini nyinyi mnamwacha tu hivyo, mnatembea tembea kweli mkimwangalia angalia. Si ya kwamba anako tu nayo, ni vile aliamua kudivert kidogo, wengine wapatikane kwa kona mbali. Lakini alikuwa awaokoe. Wengi kukaa na watu. Haya, mwalimu Peter, 1. Wewe umekuwa kwa hizi class, nimekuwa nikikuona.
Kutayarisha mtu kukutana na Mungu wake.
What is water baptism number 1?
Kutayarisha mtu kukutana na Mungu wake.
Kutayarisha mtu kukutana na Mungu wake. Thank you very much. Number 2.
Ingine
Imepotea.
wamesema
Hakuna, hawajasema. Hawajasema.
kama
Sasa ile yenye wewe umesema ndio iko, lakini ile yenye hao wamesema hakuna. Ile yenye hao wamesema hakuna. Sasa yenye wewe umesema ndio iko. Yenye nizungumzia. And the reason why nilikataa kusema kwamba is dying and resurrecting with the Lord Jesus Christ is because every church has blinded people on that. So I cannot come like other person. I cannot be like other person. I come in another way, another form. The Bible is a very big book. Hatuwezi kulala tu kitu kimoja na kwenda kitu kimoja, hapana. Sikuzungumzia hiyo. Yenye umesema hiyo nilizungumzia.
Lakini ile hao wamesema hakuna, so nipe ya pili. Kama hakuna nienda nyingine nipe ya pili. Na imebaki ya tatu, ya pili na ya tatu zimebaki mbili. Na nikazungumza kwa upana hivi.
Kumfanya mtu afikiri na zake.
Eh?
Kumfanya mtu afikiri na fikira zake.
Anataka kumalizia watu. Sio waje mwingine akutoe kwa tena kitabu. Ah, patia kwa Mama Doris atupatie kwa moja. Mama Doris tupatie moja bwana. Hizi mbili zimebaki, Mama Doris utawajaje? Utawajaje hizi mbili zimebaki? Unajua mlipeleka wapi Mwalimu Francis? Leo nilikuwa nataka nijibu, mlipeleka wapi Mwalimu Francis? Yaani Aisha, hakuna Mwalimu Francis around. Why is he running away and he's sitting very far away and he's promoting you to a reverend before you and he recognizes what I carry? So he cannot be very far. He needs to be here. Unakumbuka moja ama zimeisha zote?
Sasa nimekuwa mbali hata sijui uko wapi.
Haya, haya, haya. Patia Mama Dorothy microphone na usimame hapa. Mama Dorothy. Mama Dorothy anasema ameacha kitabu nyumbani. Sasa nashangaa point ya kumalizia hii ataweka wapi? So there's something I want to teach us, the church. There's something I want to teach us. Somebody said somewhere, our regional overseer said, copy on us. And also Bishop General Overseer Mark Kariuki anasema copy on us. Na mimi nakuja hapa nasema copy on us. Hebu mama inua hiyo kitabu juu. Unaweza ona yule mama ni mjinga, lakini unaona vile analeta hapa message. Mpaka umesikia Teacher Francis akisema mama, rudia ile message ya kinyago cha wivu. Na mimi nimemwambia pale usikie ombi la mwalimu na urudie. Thank you very much. So angalia kitabu chenye anatumia kuandika notes, na mimi ni mume wake ambaye nakaa naye kwa nyumba moja. Akili yake si punguani. Kuna kile ameandika vitatu vimejaa, ukikuja kwa nyumba nitakupatia. Vimejaa. Hii amenunua juzi, ameanza fresh. Na ni mke wangu nakaa naye kwa nyumba. So ask yourself a very simple question. I want to just to back up what you said. These people, they are familiar with the anointing. They are familiar with the anointing. They are like Judas. Nisiongeze ingine. Familiar with the anointing. Because when you come to be familiar with the person who's preaching to you, there's nothing you will benefit from that person. I believe Madam Joyce unanipata. Wewe unatumia school fees vizuri. Unajua naongea Kiingereza ndio mtu mwingine asisikie chenye nasema. Na usimwambie nimesema nini. When a person becomes a familiar with the preacher in a Pentecostal church, I'm telling you the truth, the anointing that preacher carries will not benefit you. Is until you agree to learn. That's the moment anointing will cover you. Anointing will fight for you. Anointing will carry you to another level. Patia Paul B atupatie ya pili. What is water baptism? Tupatie Mwalimu Peter ametupatia moja ambayo iko number 2, the way of preparation to meet our creator. I thank God ya kwamba hiyo ilimbariki mwalimu wetu mpaka akaamua ninaenda kwa maji. Ukiona mwalimu Peter aliamua kwenda kubatizwa, usifikirie alienda kama hajui. Kuna kitu alichukua hapa na akakimbia naye. Na sasa nataka kusema, mliona Francis akiongea hapa, Francis alikuwa in the spirit. Akisema mwalimu Peter, wanasema vijana wanatupeleka mbio, nikamwongeza kwa vijana wanatupeleka mbio, unajua sisi ni wazee. So now you know he's thinking and he has the heart desire there to meet the Creator. He thinks about meeting God. Where he's seated anajiuliza nitamaliza namna gani? Lakini the people that are energetic like you, you don't think that. Na umesikia asubuhi nikisema mtoto wa miaka 25 amekufa. So you may think ya kwamba ni watu wa 70 years ndio wanakufa na watoto wanakufa. Be very careful. Haya, Paul B, nilikuwa natengeneza kiwanja ili usome alafu ukuje vizuri. Nini maana ya ubatizo wa maji mengi? Ya kwanza tumeambiwa, alafu wewe utupe ya pili. Alafu kuna mmoja ambaye namuona anatupa tatu, moyo wake unadunda mpaka roho inafanya anatupa tatu. And then you move forward.
Yes, thank you. Ilikuwa ni tarehe, mimi kulingana na notes zangu niliandika mwezi Wa tano,
Mwezi wa ngapi huo?
mwezi wa tano tarehe 4
Mwezi wa tano.
ni 04 054 2025, ilikuwa Sunday.
Na wewe? Mwezi wa tano. Ama hukuandika tarehe? Yeye anasema mwezi wa tano. Wewe uliandika mwezi gani? Uliandika mahali tarehe ukawacha. Tarehe ingetusaidia siku moja ungekimbia na ungesema kwamba this date. Tupe tu moja, usitupatie zote. Tupe moja, nataka kumfungua mtu mmoja atupatie ingine ya pili. Unajua unaweza ona mtu anachukua water baptism kama kawaida, umlaumu, lakini unamlaumu na yeye hajui. Ni ignorance. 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 Acts of Apostles chapter number 10 verses number 7, chapter number 30 verses chapter number 30, chapter number 17 or 30 or 17, 17:30. Try 17:30, try 17:30, try 17:30, 17:30. I want to talk about ignorance, ignorance, ignorance. Before I preach, it's better for me to tell you. Janet, I'm coming to you. Wewe kuna ile utajibu. Wewe nitakupatia ile yenye iko na vitu mingi. Sasa sianza kumshukuru Mungu kwamba ninajua kwamba unaitwa Janet Nalo. Sasa nimeokoa mmoja. Janet Nalo. You know you are seated together, then you are thinking when I said Janet, nasema ah, huyu. Janet Nalo, let me come specific. Because when I pray I mention Janet who? Janet Hashem. Then we have Janet Anase. Then we have Janet Nalo. Janet. Haya, tupatie tu moja.
Ubatizo wa maji mengi ni tendo la kumwondolea mwanadamu laana.
Let me confirm. Hiyo ilikuwa, let me confirm. Number 3, the act that deals away with generational curses. Number 2, Itonyango, the way of preparation to meet our Creator. Now we have remained with number 1. Pelekee Janet now microphone. Leo ninamalizana nayo leo. So siwezi malizana nao kama watu wote wametoka kule. Nataka nimalizane nao kama kuna watu ambao wata benefit hapo. Unajua kuna watu wengine hata wakibatizwa lakini bado wakienda kuulizwa mahali ubatizo wa maji mengi ni nini, they will answer you ile mwenye umesikia watu wakijibu. Yenye pastors wote wanasema ni kukufa na kufufuka na Yesu. Haleluya! Tunaenda kukufa na kufufuka na Yesu. Mjiandae kukufa na Yesu na kufufuka na Yesu. No. There's something behind that. Kuna kitu nyuma ya hiyo. It's not just dying and waking up. Kuna kitu. Janet nalo.
Notes zangu ni date 13 mwezi wa 4 2025.
13 mwezi wa 2020.
25.
You can imagine unanichukua kama mtu wa kawaida na unasikia dada anasema notes ni mwezi wa 4. Na sasa hivi tuko mwezi wa ngapi? Ndio namaliza ujumbe huu. Toka April mpaka October. Teaching one thing. Na unachukua kama kawaida tu.
Water baptism is a plan of God to restore mankind back to him.
Ay.
Alafu pia water baptism is taking an oath for God.
Rudia tena.
The restoration of mankind back to God. Water baptism.
Yes. Yes, it is true. I said it's the plan of God to restore man back to him. Genesis chapter number 3, and we read from verses number 8, and then bring other scriptures. Thank you very much. Thank you very much. Can I bring other questions while you are still standing? Can I bring another questions? 4 or 3? Or 7? Give us very quickly the examples of the people. Examples of people who went through water baptism. Number 1.
The Pharisees, the Gentiles,
Number 2. Number 3.
the women of God.
Yeah? Grooms of God.
Sadducees.
Yeah? Sadducees.
Sadducees.
Unaanza kunidanganya. Angalia kwa notes. Number one.
Is Pharisees and the Sadducees.
Pharisees, the Gentiles.
Pharisees and the Sadducees, number one. Number two, the Gentiles. Number three,
Yeah. The women of God,
not women.
the Sadducees.
Not Sadducees. Then, huyo dada anacheka kusaidia haraka haraka. Mwambie akusaidie.
So,
Unaona ameacha kucheka. Hii darasa yetu ni mzuri. I'm still waiting for you. Yeah. Number three. Okay, pass the microphone. Give my sister Ruth Ayako. Number three, my sister Ruth Ayako. Remember, to know you have said about Gentiles, you have said about the Pharisees and the Sadducees. So give us number three.
The Jews.
Not the Jews. Leo umenipata kona mbaya. Aya, Janet Manasseh, number three. Karen Atemo, please. Three.
Lydia or Dorcas.
Yeah, Lydia or Dorcas. Example of a business lady called Lydia or Dorcas. Usiongeze ingine. Number 4. Tunakuja kwa Mera Ima. Yeah. The prison keeper. Thank you very much. Number 5. Number 5. Wewe unaniangalia hapana. Nataka yule anaangalia chini. Unajua watu sasa wenye hata wajui sasa wameamua kuangalia juu. Sasa vile utaelewa huyo ajui ni ngumu. Okay, Duncan Katbi, you can help us. Number 5. Sio wewe, sio wewe. Wewe hapana. Jose hujafika. Naona unapita kwa nusu haraka haraka. Pita haraka haraka, I'm coming. I'm around the corner there. I'm around the corner there. Imagine imebaki 5, imebaki 5, 6 and 7 examples. Then we move to the benefits. Then I bring the word. Kila mtu sasa anaandika noise maker. Hata kalamu ikianguka chini, jina lako linaandikwa noise maker. These things are good. It's very good to follow these teachings because they will help you. Ukisikia Frank akisema hapa kuhusu kinyago cha wivu, that's the message that changed this man and make him to be serious with God. Na alifuata na moyo wake wote. So some of the things here, don't take them like that. We pray, we fast, we seek the face of God so that we bring this message. Yeah?
Simon the Witch.
Simon the Sorcerer, number, okay, Katri, you can help me ending part. 5, Simon the Sorcerer, 6. Haukuwa kwa church hiyo Sunday? Alfred alienda wapi? Alfred huyu ni kama alijua kuna kitu itakuwa hapa. Huyu anabeba mkono hapana. Ataokoa watu. Nataka yule ameweka mkono chini. Yaani tunyamazeni, tukuwe na the moment of quietness. Mama Kesta, tukitoka mchawi tulizungumzia nani? Number 6 example ya nani? Ulikuwa kwa ibada. Hata nikiweka hapa nikuonyesha wewe. Ulikuwa. All these teachings are there. Ziko. Na nikikaa time nyingine kwa nyumba naangalianga naona watu wenye wanasafiri wanatuacha katikati ya ibada. Wanaenda wanafika kwenye walikuwa wanaenda wanaanza kurudi. Mimi naona tu. Nasema ngoja tutakutana. Mama Kesta, number 6, mfano wa nani? Haukumbuki. Mama Prisia. Mama Prisia, Bwana asifiwe. Mabuta mwikulu.
Khulekule kulola. Shukisa khuruka inyuma. Na ule ule na mlamanyira kwa gani? Jacinta Mwende, number 6 and 7, please. Those two numbers you can help us. Save us there. Ulikuwa umeenda kwa matanga? Judas Iscariot. Nataka nisikie kwa microphone. Nataka kwa microphone. Mimi siwezi sikia, ni mpaka tutumie microphone ifike. You know some people make them to be preachers whether they like it or not. Kata wacha ndugu akae mama wa kupika chakula. Let her be a preacher. Haya.
Ethiopian eunuch.
Yeah, na siku nyingine nitakuongeza Bible. Number 7. Ekado na liki. Ninaona mtihani hapo ukiliki kutoka kwa koti hapo ikiteremka chini. And I don't understand. Haya. And two shall become one. Okay, it's all right, it's all right. Tupatie. Najua amesikia Stephen who was stoned with the stones. Haya. Number 7, Jacinta. Leo ni leo, mwalimu. Kabla hatujafika kesho kusimama mbele ya wanafunzi, tusimame hapa. Tuanguke mtihani hapa rahisi. Alafu tuende tuangushe wengine kule. Unaangushanga na kalamu nyekundu hivi. Msaidie.
Is it Stephanos or Stephanos?
Ni huyo. Stephanas. Stephanas family. Haya. Mnafikiria tumemaliza? Unajua mimi naona watu wanasema, na hatujamaliza. Karen, faida ya ubatizo wa maji number 1, Karen. Karen Alo.
Nitatengwa na watu wengine.
Number 2, Karen. Sasa hii naenda kumalizia leo, najua nitaulizanga kila nikisimama kuhubiri. Nitaulizanga. Number 2,
Namba 2 ilikuwa
haikukuwa
ya kuwa na maisha marefu.
kuwa na maisha marefu. Hapana. 2, Ekado huwezi fika hapo. Hapo kuna mtaro kubwa hata ukiliki na kataa inafika hapo kwa ingine narudi kwa koti. 2, Karen,
Ingine ilikuwa Mungu atanipa mamlaka.
pati yako Beth. Wapi? Pati yako Beth pia anguke. Ona vile Beth ataanguka. Beth number 2.
The heaven that was closed will open.
Hey, hiyo namba gani? Yesu. Hiyo namba gani? I'm asking number 2. Bethel, I'm asking number 2. Two cannot work together unless mnaona mmekaa na Karen, alafu naona kuna leakage inatoka nyuma ikipita hivi kidole ikikuja hivi.
You will be healed.
Sasa kama leakage inatoka nyuma ikikuja, two cannot work together unless.
They agree. They agree.
Haya, tuache mmeharibu mtihani. Okay, let's go. Thank you very much. Let us give the Lord the clap offering. Let us thank the Lord because of everybody who participated in that